Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, kuna baadhi ya maswala ni lazima mtu kurudi na kuifanyia mazoezi yeye mwenyewe, mazoezi ya iman, mazoezi ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kikao kilichopita cha Dua Kumail tulifika katika hii nukta ambayo kwamba inasema wadhalla laha kullu shay. Sasa vipi wewe kama muumini unaweza kuwa dhalili na mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Katika kikao hiki tutaweza kuangalia jinsi ya kuweza kuwa mnyonge mbele ya Mola wako. Kuna wakati mwingine ndugu yangu unajipata kwamba wewe kama wewe au mimi kama mimi, hata ukifanya mazoezi gani ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, unajipata bado uko na nukta katika moyo wako ambayo kwamba inakufanya uwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama kuna wakati mwingine unaweza kutana na adui yako, ukawa uko na ile hisia kwamba huyu ni adui yangu tu, yani huyu, yani kuna ile hisia ya ndani ya moyo wako ambayo kwamba inakwambia huyu ni adui yangu. Kuna wakati mwingine ukipatana na rafiki yako inakwambia kweli huyu ni rafiki yangu wa hakika. Na hizi hisia ndugu yangu haidanganyi anayebeba hizi hisia. Sasa kuna wakati mwingine unaweza kuwa wewe na Mola wako, lakini ukahisi kwamba kuna nukta ndogo ambayo kwamba hii nukta ama hii hisia inanifanya mimi niwe mbali na Mola wangu. Ima hisia ya kibri, ima hisia za maasi ambayo kwamba unayafanya kila siku. Lakini katika kikao hiki tutaweza kuangalia vipi nitafika mimi kuwa dhalili na mnyonge mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kitu ambacho kwamba mimi na wewe na mwingine tunaweza kuifanya ikiwa tutakuwa tunafanyia mazoezi kila siku. Ya kwanza, njia ya kwanza ni kutoa hisia ya kujiona kwamba wewe uko katika mustawa wa juu ya kimaisha, uko na mustawa wa juu ya uwezo aina wote ule ambao kwamba wewe uko nao. Kivipi ndugu yangu? Ile hisia ya wewe kujiona kwamba mimi ni fulani, mimi ni mtoto wa fulani, mimi nina uhusiano na watu fulani, mimi nina uwezo wa kitu fulani wenzangu hana. Hiyo hisia huwa inakuja na inaathiri moyo wako, na pia inaathiri hisia ya wewe na wewe hisia yako au uhusiano ya moyo wako na Mola wako, kwa kiasi ambacho kwamba inafanya kuwa na hijabu baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu sana ndugu yangu, katika aya nakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema balil insanu ala nafsihi basira. Hii aya sisi sote tunaijua. Sasa ni wewe mwenyewe kuangalia mimi hii nukta ambayo kwamba 1, 2, 3 ndizo ambazo kwamba zinanifanya mimi kutokuwa mnyonge mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili naam, wakati mwingine sisi tunaweza kuwa twasali, wakati mwingine tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukiwa na hii nukta ya kujiona ndiyo ambayo kwamba inajenga hijabu baina yangu na Mola wangu, na mimi kukosa kuwa mnyenyekevu mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili ni nukta ya wewe kukumbuka ndugu yangu Muislam, na hii ni ya uhakika kwamba wewe hawezi vuka nukta yote au hawezi vuka mstari wote Mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba kukumaanisha nini? Kukumaanisha kwamba hata ufanye bidii aina gani, hauwezi wahi fikia mstari wa Mola wako wewe ambaye kwamba aliyekuumba. Kwa hivyo kwa ajili huwezi wahi vuka huo mstari ambaye kwamba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Mstari kivipi ndugu yangu? Mstari kivipi? Yani mathalan atakapokujia wewe Israel, unaweza toroka? Kama unaweza toroka, wewe ni mwanaume. Na kama unaweza toroka, na kama unaweza mpatia chochote asitoe na asichukue roho yako, inamaanisha wewe ni mwanaume ambaye kwamba haiwezekani. Hizo ndizo ambazo kwamba zinatuonyesha kwamba unaweza vuka huu mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine, usijaribu kuishi katika ardhi yake ambayo kwamba ameumba. Kama wewe ni mwanaume, usijaribu kuishi katika ardhi hii yake kama hauwezani na hivi vitu, na kama hauwezani, enda na nidhamu ya Mola wako, na kama huwezi, enda na vile Mola wako alikujalia, wewe ni mwanaume. Lakini bila hivyo ujue kwamba uko chini ya mstari wa Mwenyezi Mungu, basi lazima urudi na umnyenyekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya mwisho ni kwamba rudi katika nafsi yako na uamue, mimi kuanzia leo nataka tu niwe mnyonge mbele ya Mola wangu. Unaweza amua ndugu yangu, na una uwezo wa kuamua kwamba kuanzia leo mimi nataka niwe dhalili mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu yangu unaweza kuwa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.